Vipi, ulifanikiwa swala la kwenda kwa pesa?
Ya, nilienda kuichukua ile pesa.
Sawa, nafikiri kwamba nipatiwe hiyo pesa ili ikaweze kuendesha majukumu yetu.
Ya.
Okay. Ah, vipi, imefikia wapi na huyu mtu wenu?
Yule mtu bado tunaendelea kumnyonyesha maisha.
Ndio.
Tunamuonesha utamu wa utajiri ili tukimwambia tunachokihitaji basi asiweze kutugomea.
Basi ni vizuri vizuri. Nami nafikiri kwamba jukumu ambalo limenileta hapa na kuwepo na wewe ni kwa sababu ya mzigo huu niliobeba. Acha mimi nikuache,
Basi haina shida, mimi nakutegemea sana.
wala usijali, lakini uko vizuri, uko vizuri sana,
Hamna, sikuzidi wewe.
uko vizuri. Nashukuru sana, nakutegemea. Sawa.
Yana ni siri yangu, maana nilofanya mengi nimekosea, Mungu anisamehe. Maana mwisho wa ubaya ni aibu tu, na hata maswali yanakosa jibu. Waliyasidia na sababu, anaweza kuchukia bila sababu, nakosa mfugaji anapata mlimaji, bali mapenzi hayasomeki.
Dada, samahani, kwani wewe ni mgeni maeneo haya?
Ndiyo, kwani nafanania?
Hamna, maana njia unaota kupita pale bondeni pale kwenye geti kuna mbwa mkali sana.
Asante sana, utakuwa umeniokoa maana ninavyoogopa mbwa. Haya,
Sawa. Hem, subiri kwani wewe ndo unakaa pale kwa Madamu Hamida?
ndiyo.
Basi kama hivyo una moyo. Maana wafanyakazi wanaofika pale hata wakaagi sana.
Kwa nini?
Masharti ya pale unayaweza?
Masharti? Na unamaanisha nini?
Naitwa Judy. Tutaonana wakati mwingine.
Yaani kwanza dada, mimi nakushukuru sana, yaani nawashukuru sana kwa kutusaidia, kwa sababu bila nyinyi sijui hata sura zetu tungeziweka wapi. Yaani mmetupeleka kwenye level ambayo hata hatukutegemea kabisa kama tutafika huko.
Usijali ndugu yangu, unajua maisha haya hamna mtu ambaye moja kwa moja kwamba ametoka tu juu, yaani kaza moja kwa moja kwa maisha papa, hapana. Yaani kila mtu ameenda kwenye hatua yake mpaka kufikia hapa tulipo. Kikubwa tu kupendana na kupeana ushauri, mawazo, basi tutafika mbali.
Sawa, nimekuelewa, lakini dada, ni kitu gani haswa ambacho tunatakiwa kukifanya yaani tufike kama nyinyi?
Ni wewe tu, yaani wewe inabidi uwe mbele ya mafanikio yake, usiwe nyuma. Yaani atakachokuja kukwambia, wewe kaa naye, mshauriane, mambo yaende sawa. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa tu yeye atakapokuwa anaongea na wenzie au rafiki zake, awasikilize na kuwa na nidhamu na kufuata kile ambacho wao wanamwambia. Ni hivyo tu, hamna njia nyingine ambayo unaweza kutumia nguvu kubwa.
Kwa natamani nijue, kwa sababu mimi si ndo life partner wake, ili niwe nikae naye nimconvince, ili na sisi ili anielewe sasa, maana mimi ndo na uwezo wa kumconvince mume wangu ili anielewe Na sisi tubaki, yani tuendelee kuwa kama nyinyi.
Haina shida ndugu yangu, tuko pamoja. Kikubwa tu mume wako atakapokuja kukuambia jambo lolote, jitahidi kumuunga mkono kwa hilo jambo ambalo atakayokuambia, ili mfikie kwenye hatua nzuri kama sisi ambao tumefikia na kuzidi hapa tulipo. Ni hivyo tu, hamna jambo lingine ambalo usema kwamba utafanya si itakuwaje. Wengine wanazoea tu maisha wanayakuta, sisi ndio tunapambana kama hivi, tukipeana ushauri, mawazo tunachukua, tunafanyia kazi. Kwa hiyo anakuja kukuambia jambo lolote ile, jitahidi sana kuwa kipaumbele chake ili mfikie hatua ya mbele zaidi ya hapo mlipo.
Sawa dada, tunashukuru.
Haya, tunashukuru. Endelea kunywa kinywaji chako, maana umekataa soda, wewe unang'ang'ania maji.
Hii inanitosha kwa kweli.
Eti. Haya, tunashukuru.
Kwani umegonga sana?
Hapana, sijagonga sana.
Nataka kwenda. Sasa umsikia? Yaani katika siku nimekuwa serious Angel, leo nimekuwa serious. You know? Maana kuna muda mwingine nakuwaga serious mpaka inzi mwenyewe akiniangalia hivi anajua leo sinduko kwa kweli. Kuna issue nitani kuelekeza.
Wewe usinichanganye. Huko nilikotoka nishavurugwa.
Sasa sikiliza, kuvurugwa kwako na mimi. Unajua bwana, mimi muda mwingine nakuwaga serious sana, you know? Unapokuwa unaishi hapa, nitakiwa nikuelekeze na mifumo ya kuishi ndani humu. Utashindwa kuishi ndani humu.
Nimekwambia usinichanganye na kuhusu mifumo naijua.
Haya kama usikii, usinichanganye. Kuhusu mifumo naijua. Mifumo.
Angel, umesharudi toka sokoni?
Nisharudi.
Sawa. Sasa leo mimi napika.
Hapa nilikuwa nataka nioshe hivi vyombo nianze kupika. Sasa utapikaje wewe wakati na ni kazi yangu?
Haya ni maagizo ya dada. Kwamba wewe kuna kazi inatakiwa uifanye na mimi nitapika. Hivyo basi, wewe kajiandae, mimi naendelea na shughuli za jikoni.
Shughuli gani hiyo ngumu ambayo itanifanya na nisipike?
Angel, nenda kajiandae bwana.
Haya, sawa.
Haya.
Bosi, huyu ni mdogo wangu. Huyu jamaa nimekuletea kwa sababu zile changamoto za ofisini kwako, ofisi ya chini. Huyu alikuja kwangu anaomba kazi, na kwa kuwa umenielekeza zile issue nikasema nimlete kwako. Nahisi atakufaa, ni mwaminifu sana.
Kijana,
Naam.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Una uzoefu wa kusimamia vijana katika kazi?
Na namshukuru Mungu na uzoefu huo. Na nimefanya hivyo pia kwa watu wengi. Na sio mimi pia ni fundi, ila kwa sababu ya maradhi ambayo yalinikuta hapa na pale, nimepoteza pia wateja. Na maana ndio niongea pia na tajiri hapa na aliniahidi kunisaidia. Ndio maana niko hapa pia.
Oh, sawa. Kijana, Kazi umepata.
Asante.
Kazi umepata.
Nakushukuru. Nakushukuru sana kiongozi.
Haina haja.
Asante lakini.
Yaani mtu nafahamiana naye sana ndugu yangu. Pia tunahusika kwenye mambo yetu mengi sana. Kwa hiyo siwezi kumwangusha. Na mimi hawezi kuniletea mbovu. Basi kazi umepata.
Kaka nakushukuru sana.
Ah, usijali.
Asante sana.
Hapana, hapana, hapana Juma. Hapana. Kaa. Kaa hapo Juma.
Na kazi unaanza kesho.
Sawa.
Na pia nilishazungumza na mtu hapo getini atakupatia nauli.
Ah, nauli nje. Asante.
Kikubwa ni uaminifu tu kwenye kazi yako.
Sawa.
Basi tuwasiliane kesho.
Sawa basi. Asante sana. Kaka asante.
Sawa.
Bye.
Sasa bosi,
Naam.
huyu jamaa ni mume wa yule mwanamke ninayemhudumia kule mtaani.
Oh.
Mume wake ndio huyu. Na nimemleta kwako umpatie kazi kwa sababu moja. Huyu jamaa ameanza kuwa na wasiwasi na mimi.
Basi haina shida. Na mimi nilijua hiyo.
Na mimi najivunia kuwa na wewe karibu ndugu yangu.
Hayo haina shida.
Sawa.
Vitambaa hivi hapa.
Mbona kama mkasirika mke wangu?
Najisikia vibaya kuona unaenda kulala na mwanamke mwingine.
Nafahamu. Pia naelewa maumivu unayopitia. Lakini ndio tulishapanga sasa.
Hivi hata kama ingekuwa ni wewe mume wangu, haya masharti ningekuwa nimepewa mimi afu wewe ndo inabidi ufanye vile ambavyo mimi nafanya, ungejisikiaje?
Najua ingeniumiza sana. Lakini mke wangu, umaskini mbaya na duniani hatuishi milele. Kwa hiyo tunachokifanya kina mwisho.
Hata kama inaniuma sana, sina jinsi. Lakini jitahidi hili swala liishe, siwezi.
Sawa, haina shida. Amefunga. Hebu mgongee.
Angel. Angel. Nenda.
Hebu zunguka.
Kwa nini unafanya yote haya?
Mapenzi hisia.
Sawa. Na hivyo vitambaa ni vya nini? Maana huwa mnafika navyo na kuondoka navyo.
Oh, hivi vitambaa huwa najifutia. Alafu pia sipendi nikutese ukahangaika kuosha uchafu wangu. Mbona bwana ondoka navyo pia nafika navyo.
Lakini huo uchafu pia na mimi pia ni wa kwangu.
Hebu njoo.
Kati wewe unalia, wenzako wanashangilia. Mfano wa nyoka ukimshika mkia, lazima tu watakugeukia. Wabaya, wabaya, umechanganya mabaya na mema ujui, umekaribisha mbuzi na kumbe chui. Iko wapi damu yangu?